Haijalishi umetembea umbali mrefu kiasi gani. Ukigundua umepotea njia, rudi. Haijalishi umekaa kwenye uchumba miaka mingapi. Ukigundua unachitiwa na kuchitika, achana naye kuliko kuingia huko kidhani atabadilika. Boko Haram ni Boko Haram tu. Uchumba sio ndoa hadi uogope kuutengua. Kisichotenguliwa ni ndoa tu. Ingawa hata yenyewe kama haisomeki ni heri kuitengua kuliko kwenda kutenguliwa kaburini. Vijana wa siku hizi ni wahovyo, wanaua, tena wananyonga na kutupa chooni, oh, shauri zako. Mambo makubwa huanzia ndani yako. Ukisubiri nguvu kutoka nje utakufa. Hata kifaranga kikisubiri nguvu kutoka nje ipasue yai kinakufa. Lakini kikipasua chenyewe kinatoka hai. Acha kulalamika ate wakusaidii, utadhani kuna mtu anaweza kupumua kwa kutumia pua ya mwingine. Mungu alikuwekea nguvu ya kushinda ndani yako. Itumie upate heshima. Vinginevyo utakuwa ni wakutumwa kupokea wageni siku ya sherehe za kipaimara na ubatizo hapo kwenu. Ukitaka kuamini inawezekana kutatua migogoro kwa amani bila kutumia nguvu nyingi, subiri mbu atue kwenye kichwa chako. Unadhani utamua kwa rungu? Thubutu, maana yake ni kwamba hakuna sababu ya kumtwanga mkeo. Yamalize kwa amani na sio uvumilivu. Ukimvumilia, atarudia. Maisha ni sawa na kuendesha baiskeli. Ili kupata balansi lazima uendelee kupiga pedeli. Ukiacha kupiga baiskeli inaanguka. Ukiacha kukomaa maisha yanasimama, komaa. Usijione una bahati mbaya ukakata tamaa. Kuna mtu bado anafanya marejesho ya mkopo wa harusi wakati ndoa imeshavunjika. Maana imeandikwa filisika tujue tabia ya mkeo. Kama ulikuwa hujui, iko hivi. Jinsi unavyoiona hiyo simu yako ikiwa haina bando, ndivyo mkeo anavyokuona ukiwa huna hela. Pesa haidanganyi. Maji yanayofanya meli kuelea ndo hayo hayo yanayofanya meli kuzama. Maana yake ni kwamba usimwambie rafiki yako wa dhati siri zako kwa sababu rafiki yako wa dhati naye ana rafiki yake wa dhati ambaye sio rafiki yako wa dhati. Alisema MC Mbogoro wa Songea. Kumbe maji ni uhai lakini huondoa uhai. Kikulacho umekaa nacho kando. Unapoamua kuingia kwenye mapenzi ya mitala inabidi ukubaliane na ukweli kwamba siku zote huyo unayedhani ni mpenzi anakutafutaga akiwa na stresi. Ukimpa raha anarudi kwa aliyempa stresi kwa sababu maji ya moto yana tabia kurudia ubaridi wake. Nataka uelewe haya ili usije ukaua bure ikala kwako kwa sababu mchepuko sio dili. Baki njia kuu usije kugongwa vichakani. Kubaki njia kuu sasa ndo mtihani yataka moyo. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Hamkimbiza aliyemvua kwa sababu kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu. Kukubali kasoro ni uungwana. Kujirekebisha ushujaa na kuelimisha watu kwa ulichojirekebisha ni ukarimu pia. Ukiongea na mtu kwenye simu, mkimaliza maongezi usikate simu haraka, sikiliza. Kuna yale maneno ya mwisho ni muhimu sana katika maisha yako kuliko maongezi yenu yote. Unaweza kusikia akisema huyu mjinga ni shampanga. Anakuita mjinga pengine ni wife, mchepuko, rafiki, mshikaji au hata shemeji yako. Ndiyo maana hata Yesu aliuliza, kwani watu wananisemaje? Hapo alitaka tufanye uchunguzi wa kujua watu wanatusemaje. Ni wanafiki au waungwana? Mnafiki muogope kama chakubimbi. Ukiwa huna pesa, hata ndoto unazoota hazina mpangilio. Mara unaota uko kisimani. Mara kisima kinabadilika kinakuwa banda la kuku. Mara kuku wanabadilika wanakuwa nyoka, wanaanza kukukimbiza wakugonge. Unapiga kelele we, unawaamsha nyumba nzima, ili mradi tu uteseke hapa duniani. Tuzitafute pesa jamani, pesa inaleta hadi utulivu wa akili. Mwili, roho hadi ndoto nzuri au sio bwana? Ndo maana wanasema, usimwamini hadi ashike hela. Akiwa hana hela, ananena kwa lugha bila mpangilio. Akizipata sasa anaongea Kiingereza, shame on them. Ukiwa huna hela, hata ukiwaita majirani kwamba nyumba yako inaungua, majirani zako watasema nani, mtu fulani, ah, stressi. Maisha magumu, bwana we, tutafute hela.
Kipato kinapoishia kwenye chakula na malazi kiuhalisia, kazi unayofanya inakuwa sio fursa maendeleo, bali ni juhudi za kubaki hai. Hali hii karne ya 16 iliitwa utumwa. Sikushauri uachane na ajira. Lakini you can retire young and rich. Usiwe kama Muhenga. Denis Mpagaze aliretire young and poor. Ndio maana anakomaa kutafuta utajiri kwa kuuza vitabu vyake. Tena kwa bei ya nyanya.